Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa, unaambiwa ajali ya lori bodaboda ilivyopoteza maisha ya watoto watatu Iringa, habari ukurasa wa 3. Wanaofunga ndoa wapungua, wanaoachana waongezeka, habari yake iko ukurasa wa 12 katika gazeti la Mwananchi. Janga la udanganyifu la tikisa sekta ya elimu, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Uvushaji holela abiria Kigamboni, boti 8 zanaswa, habari iko ukurasa wa 4. Chadema ya ichana bajeti ya serikali ya shangaa, habari iko ukurasa wa 5 katika gazeti hilo la Mwananchi. Na achana na gazeti la Mwananchi na kwenda kukamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024. Utulivu Kenya waanza kurejea, habari iko ukurasa wa 8. Mwasi yatumia madada poa utafiti chanjo ya ukimwi, habari kwa ukurasa wa 4. DCA yaonya dawa tiba zenye asili ya kulevya, habari kwa ukurasa wa 5. Sheria yaja diaspora kumiliki ardhi nchini ni kwa masharti maalum. TAA kusimamia viwanja vya ndege vya serikali, habari kwa ukurasa wa 4. Samia aongoza kikao kamati kuu Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 4. Waganga wilayani wabanwa matumizi magari ya afya, habari kwa ukurasa wa 5. Kassim Majaliwa apongeza uongozi mpya wa TC, habari kwa ukurasa wa 4. Kanisa la fungwa kwa kusababisha kifo cha kichanga, habari kwa ukurasa wa 4. Ni baada ya mjamzito kushawishiwa kujifungulia kanisani, habari yake iko ukurasa wa 2 katika gazeti hilo la gwiji la habari Tanzania. Katika michezo na burudani, Aishi Manula anukia Azam FC, habari kwa ukurasa wa 23. Ni kipa aliyekuwa akidakia katika klabu ya Simba Sports Club ananukia kusajiliwa na wanalambalamba kutoka Chamanzi. Huyu ni Aishi Manula. Diamond Platnumz kutumbuiza Komasa Vauleno, habari kwa ukurasa wa 21. Clatous Chota Chama aigawa Simba Sports Club. Ni mchezaji mahiri akitokea katika klabu ya Simba Sports Club na utaifa wake katika nchi ya Zambia. Clatous Chota Chama maarufu kama Mwamba wa Lusaka, unaambiwa ameigawa Simba Sports Club na habari yake iko ukurasa wa 22. Prince Mpumelelo Dube ulukwenda atakapo ni mstriker aliyekuwa akichezea katika klabu ya Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi. Prince Mpumelelo Dube mwenye asili ya Zimbabwe sasa Luxa kwenda timu anayoitaka. Jakaya Mrisho Kikwete ataka wanariadha kupiga kambi Msoga, habari iko ukurasa wa 22. Mzalendo wenyewe kurasa zake za mbele wanatupa aliapia anika ratiba wiki ya jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi CCM itakavonoga Katavi, habari iko ukurasa wa 3. TAKUKURU mgusa wa kukabili rushwa ya uchaguzi, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti la Mzalendo. Wenye magari ya gesi kicheko, habari iko ukurasa wa 4, na tunamuona hapo waziri wa nishati Doto Biteko. Tanzania kuiuzia Zambia shehena kubwa ya mahindi, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Ali Hassan Mwinyi apewa 5 kila kona kuheshimu katiba, habari iko ukurasa wa 3. Na habari picha kituona hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, pembeni yake akiwepo Daktari Hussein Mwinyi. Mzalendo katika michezo na burudani, England Slovakia patoshi Euro 2024. Ni timu ya taifa ya Uingereza England inaenda kupambana na Slovakia katika 16 bora huko nchini Ujerumani katika kombe la Euro. Waogeleaji Tanzania wafuzu Olimpiki, habari iko ukurasa wa 23. Idadi ya mabao ambayo Soa amefunga tangu Januari, Gwede kumpisha Soa Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari picha ikituonyesha mastraika wawili hao Mmoja ni wa Dar es Salaam Yanga Afrika, mwingine anatokea huko nchini Nigeria, huyo ni Soa. Azam yaianika MC Aja juu ya Kiplay, habari iko ukurasa wa 4. Mpole afunguka, habari iko ukurasa wa 22. Uvujishwaji wa kanuni unavyoiumiza bodi ya ligi, habari iko ukurasa wa 22. Sunday News katika kurasa za mbele unaambiwa land ownership for diaspora government tables bill. The news is on page 3. INEC approve 191 SOS to conduct votes. Education, the news is on page 4. State community to work with religious leaders, the news is on page 4. Express push for trial factor review, habari ukurasa wa 3. East Africa Community test rapid response to contribute outbreaks, the news on page 3. Sunday News katika kurasa zake za michezo na burudani, Camila Cabros Miam Love Bet as alive, the news is on page 7. Azam FC Dube Party Ways, the news is on page 22. Madina Grabs Zambia Open Ladies, the news is on page 22. Tanzania Olympians Origin Promote Swahili, the news is on page 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.